Sasa umefika muda ambao lazima tuanze kuitumia stendi yetu, tuanze kutumia soko letu, tuanze kutumia kituo chetu cha maroli na tuanze kutumia Chinangali Recreation Center. Na hii kwa kweli kwa wana Dodoma sijui, lakini jamani, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpatie. Kazi amefanya Mheshimiwa Rais, kazi kubwa, yani kuimaliza ndani ya miaka 4 na miradi mingine mikubwa inajengwa. Mimi nadhani tunatakiwa tumsaidie Mheshimiwa Rais ili aendelee kutuletea miradi mikubwa kama hii katika mkoa wetu wa Dodoma. Sasa la kwanza, baada ya kupata hii taarifa na kwamba mimi na wenzangu tumejiridhisha kama alivyowasilisha mkurugenzi mkuu wa wilaya na kanikabidhi kwamba kituo cha mabasi kipo tayari kuanza kazi, kwa sababu hata baada ya kufanya mimi ziara nilijiridhisha kwamba huduma muhimu zote zipo, ikiwemo maji, ikiwemo umeme, lakini kuna kituo cha polisi, kuna huduma za usafi, huduma zote zipo. Kwa hiyo tukawaagiza wenzetu sasa wafanye ule mgao. Lakini hata baada ya kamati kufanya mapendekezo yake, wilaya imenithibitishia kwamba imekaa na wafanyabiashara, na kundi muhimu sana ni la watoa huduma pale kwenye kituo cha mabasi ambalo ni owners wa wale mabasi, kwamba wameridhia na wamekwisha chukua nini mgao wao na wako tayari kuhamia pale. Kwa maana hiyo, maelekezo ya mkoa ni kwamba kuanzia tarehe 8, yani Jumatatu, mabasi yote ya mikoani yawe yamehamia stendi mpya ya mabasi iliyojengwa hapa Dodoma kuanzia tarehe 8 Jumatatu, kwa sababu wenye mabasi wote wameridhia na wako tayari, na kwa sababu wanafahamu sehemu walizokuwa na operate walikuwa napewa vibali zilikuwa temporary, kituo kimeshakamilika. Kwa kuanzia Jumatatu mabasi yote yaendayo mikoani yawe yamehamia kwenye kituo chetu kikuu cha mabasi. Lakini kwa kuwa tunafahamu namba 2, hawa wenye mabasi wakati sisi tunajenga kituo kile kipya, na baada ya kuwaondoa hapa mjini, baada ya wenzetu wa TRL kuchukua eneo, tuliwahamishia na 8 na 8 hapakutosha, kwa wako walioanzisha terminal zao kwa kupata kibali kwa mkurugenzi vya muda wa miezi 6. Kwa hiyo namba 2 tunasema terminal zote zilizokuwa zinatumika kabla ya hapo tunazipa muda hadi tarehe 7, yani muda wa mwezi mmoja, mwezi wa 7, kwa maana kwamba kwenye zile terminal wanaweza kafanya shughuli za kushusha abiria, kupandisha abiria, kukata tiketi mpaka tarehe 7 mwezi wa ngapi? Wa 7. Lakini utaratibu wetu ni kwamba lazima aanzie wapi? Kwenye kituo kikuu cha nini? Cha mabasi ambacho ndio kile kipya. Baada ya hizo siku 30, hizo terminal hazitaruhusiwa kupakia wala kushusha abiria, vitakuwa sio vituo, sio terminal tena, ila wenye terminal watazitumia kama sehemu ya kufanya service magari wakitaka au kupaki magari yao. Sijui kama mmenielewa waandishi wa habari. That's the point. Kwa tunatoa mwezi mmoja kwa sababu abiria hawakujiandaa. Wako ambao wanajua na atakwenda kukata tiketi kwa Shabibu au kwa nani, waendelee kwa muda wa mwezi ngapi? Wa mwezi mmoja, lakini wakiwapa taarifa kwamba kuanzia tarehe 7 masuala ya tiketi yote ni kule kituo kikubwa, kupandia kituo kikubwa, na kwenye vituo ambavyo vitakuwa vimekuwa located na wenzetu wa nani wale Sumatra, ambao kwamba kama unaenda Arusha vituo kuanzia hapa katikati ya jiji viko sehemu gani ambavyo anakwenda na piki watu asubuhi. Hiyo itabaki kama ilivyokuwa kwenye utaratibu wetu. Hilo nilidhani ni la jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Mkurugenzi ameshalisema na tunashukuru sana, tulikaa siku moja hapa tukapata mawazo mazuri sana kwa viongozi kwamba kuanzia hiyo hiyo tarehe 8 soko kuu la Dungai linaanza kutumika. Na litaanza kutumika vipi? Tunataka magari yote ya mizigo au maroli yenye uzito zaidi ya tani 3 yawe yamehamia kituo cha hawa wamehamia kituo cha kupaki maroli kule nani kule Nala. Kwa ifikapo tarehe 8 mwezi wa 6 magari yote ya mizigo au maroli yenye zaidi ya tani 3 yawe yamehamia kituo cha kupaki maroli cha Nala, na mkurugenzi amelisema. Kwa hiyo tutawaomba wenzetu wa Sumatra na RTO jiji mtusaidie, na hawa watu ni lazima wapewe, sio kwa taarifa ninayosema mimi hapa tu, pia ya kimaandishi, kuwe na notes ambao wataseviwa wote, hii ya jumla. Mmenielewa? Ya, nadhani rasmi tunaweza kushiriki. Lakini kwenye soko letu nalo lazima lianze kutumika tarehe ngapi? Tarehe 8. Sasa litaanza vipi? Tunataka mizigo yote ya matunda au nafaka zile za jumla kuanzia tarehe 8 zianze kushushwa kwenye soko kuu la Job Ndugai ili zilishe masoko mengine ya jiji. Kwa hiyo tunategemea wale wanaonunua jumla watakwenda pale kwa Job Ndugai watanunua, sasa ndio watakwenda kwenye masoko mengine kuanza kufanya hizo biashara. Kwa maana hiyo wataacha nafasi za huku kuachia wajasiriamali wengine kule Majengo na maeneo mengine wafanye biashara zao kwa raha zaidi. Maana ilikuwa vigumu sana, hapo hapo nafanya jumla, hapo hapo kuna watu wanauza. Ilileta msongamano ambao haukuwa na maana. Nadhani hilo ni namba tatu, namba tatu mmenielewa. Namba 4, wakati tunahamisha daladala, zilikuwa na daladala la nane, na wako ambao katika maombi yale wamefanikiwa kupata kwenye kituo kikubwa cha mabasi. Kwa jambo la kwanza, Nane Nane itaendelea kuoperate kile kituo. Kitaendelea kuoperate kama kituo cha daladala, na zile daladala zilizokuwa zinaingia pale zitaendelea kufanya kazi, na kutakuwa na kituo kwenye soko kubwa, kwenye stendi na soko kubwa ambacho kimekuwa linked, kwa hiyo ambapo wameweka nafasi, kwa sababu mpaka sasa hatuna kituo rasmi kilichojengwa cha daladala. Naamini kwamba jiji wanatafuta fedha wapate eneo wajenge purposely kwa ajili ya nini jamani? Daladala. Lakini kwa sasa kutakuwa na kituo kwenye stendi kuu, kutakuwa na kituo pale kwenye soko, na kutakuwa na kituo cha Nane Nane kitaendelea kutumika. Nadhani mmenielewa hilo. Kitaendelea kutumika, na kwa maana hiyo huduma zitaendelea kutolewa. Kwa maana hiyo hata wafanyabiashara ambao hawakupata vibanda kwenye soko kuu au hawakupata vibanda kwenye Nane Nane na kwenye stendi wataendelea kuoperate pale Nane Nane. Itakapokuwa tumejenga stendi ya daladala, ndio matumizi ya shughuli zote pale Nane Nane yatasizi. Nane Nane itabaki kwa shughuli zilizokuwa zimepangwa za shughuli zetu za nini, za maonyesho ya Nane Nane. Kwa hiyo hiyo ndio hatima ya daladala yetu ya Nane Nane. Nadhani hayo yalikuwa ndio muhimu kwenye kuhusu matumizi yake.